Awe. Amenitia umaskini huyu. Yaani kanirudisha nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini mimi nahisi atakuwa amenishika kwenye makalio. Maana jambo alilolifanya ni sawa na kula wali na mlenda.
Safari ya Kasongo, safari ya Kasongo,
Yuko ajili ya wanawake, so wewe zama ndichi.
Unajua mimi nikikuangalia kamwili kako kadogo sana, nikiangalia na hicho kistopa si kidindi sijui. Yaani unaonekana wewe ni mtu mzima ujue. Ah, sio kwa huo mdubwasha, mdubwasha kawa punda.
Kasongo, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo.
Sikia mwanangu, doro tujuane ulipotoka chimbuko lako. Sababu kuna kesho kesho kutwa, kuna maradhi, kuna ajali, kuna vitu kibao ambavyo vipo katika ulimwengu unaweza kupata tatizo fu. Sijui unapoishi, huo chimbuko la ndugu zako walipo. Kwa kidogo unielekeze.
Kwanza Kidali, mimi napenda kumshukuru Mungu. Unaonekana una roho nzuri sawa. Yaani hapa Dar es Salaam watu wa roho mbaya kweli, yaani mpaka wewe umenisaidia kwa kweli, Mungu akubariki sawa. Mimi unapoona nimetoka Mbeya, nikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Hasa siku ya kwanza nilipofika kwenye gari, kuna kibaka alikuwa ameiba simu, alipokuwa ameiba simu akawa ameniwekea mimi mfukoni. Kwa hiyo mimi sikujua, alipopiga kaita kwangu, ndo kuja kujitetea, mama ntilie mmoja hivi akawa amenisaidia pale. Kuna dada akawa amenilipia hela baada ya kumwaga maharage. Basi ndo hivyo nikawa nimezunguka na shida, watu wanisingizia mwizi, mara nikapigwa, mara nikafanyeje. Mpaka dakika mwisho nikaamua niende tu kwa mantilie nikaombe msaada. Hiyo mantilie ndo akanikubalia. Aliponikubalia ndo dakika mwisho ile juzi tumekutana pale, alikuwa amenipa hela niende sokoni, ndo hivyo tulivyokutana.
Sikia mwanangu, mimi nimekuamini mpaka nimekuta mtaani. Wewe kaa kesho na kesho kutwa baadaye kuondoka na vitu hivi. Japokuwa na mkeka na shuga hizo mwenyewe ndo zinanikosti na nazitegemea hizi hizi. Siku kesho na kesho kutwa nimekuamini, ndio uje kununua hivi vitu. Tuko sana.
Hilo usijali Kidali, mimi nitakuwa mwaminifu sawa. Na kingine mimi sitakufanyia kitu chochote kibaya, we mimi niamini tu, kwa sababu da mimi sina ndugu sawa.
Bye.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da, safari kila mtu ana lake jambo analofanya,
Ah, shemeji namna gani le? Sasa shemeji, mbona siku hiyo ulikuwa umekimbia bau?
Shemeji, rafiki yako ana matatizo. Unajua rafiki yako ana maumbile makubwa sana.
Ah, bwana mimi ndo maana nilijua ujue, kwa sababu siku hiyo ulivyotoka alinionyesha. Kwani yule mtu mzima mtoto?
Sio mtoto yule, mtu mzima. Yaani shemu, akikupanda yule ndugu yako anakung'ang'ania kweli kama ruba. Mpaka nikajitingisha nikajitingisha mpaka nikapata nafasi nikakimbia. Nimetoka pale moja kwa moja duka la madawa. Nimenunua dawa za maumivu, nilikuwa kunawaka moto. Sio poa.
Ah. Sasa sikia shemeji, basi fanya mpango unatembelea mara moja moja. Mami nishakuzoea shemeji yangu, nimekumisi le. Namna gani?
Ah, wewe kuweza au?
Ah, shemeji. Ah, bwana shemeji, siku moja moja namna gani le? Huwa nakuja basi kutembelea bwana. Ah. Shemeji, ah, shemeji.
nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, Kasongo, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh.
Kidali vipi wao?
Fresh, sio kidali tumbavu hapa.
Naona kuku mgeni nini hatumuelewi nini nyama uzembe.
Oya, vipi hapo?
Kwa kama kawa sheria.
Fresh.
Ana mishe gani?
Nimeleta broiler.
Au sio? Namkaribisha, anataka kuja kupasha pasha, atatoboa.
Fresh atatoboa tu.
Mimi sio hivyo, nimekwambia mimi naitwa Kasongo. Kasongo, mbona wewe?
Muingize kati basi tumtest hapo.
Wewe. Toke kama kule tundue matofali yale. Tuondoke ushangae twende ukapunguze futa babu mwilini hilo.
Kasongo wewe karibu da. Kasongo, Kasongo, karibu Dar es Salaam. Kasongo, tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole yanaumiza sana, utafutaji wa unaumiza wengine, kikubwa lewa wajali wengine, aloiba pigwi anapigwa mwengine. Hii ndo da safari ya Kasongo, ya Kasongo, ya Kasongo.
Wewe fanya kazi babu hapo eh? Unakaa kizembezembe nini sasa?
Ah, Kidali, wewe mbona umekaa tu hapo umepiga nini haufanyi kazi?
Wewe sikia, wewe si mwanafunzi, mimi mwalimu.
Hata kama bwana, sababu mchanga ni mwingi, basi tusaidiane.
Tuliomwona vijana wote hapa wote nimewafundisha mimi. Hawa wanakula kwa mgongo wangu mimi. Umesikia? Kwa sitaki dharau. Fanya kazi hapa.
Ah, haya bwana.
Ah, safari kila mtu ana lake jambo analofanya, na we tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, ah, Kasongo, oh, safari ya
Dada, karibuni sana.
Asante mganga.
Huyu mwenzio ana matatizo makubwa, na matatizo yake kuna mtu alimnenea maneno mabaya, yaani amenenewa atakuwa mwizi mpaka kufa kwake.
Ni kweli mganga, upo sahihi. Huyu unayemwona hapo ni mpenzi wangu mimi. Hana matatizo kweli kama ulivyosema mganga ya wizi. Huyu mpenzi wangu nishakaa naye sana, nishaongea naye sana kuacha wizi, lakini haachi wizi mganga. Yaani nimeona solution ni wewe, nije kwako. Na imani utanisaidia mganga.
Sawa, lakini tu nachokushukuru ni kwamba umewahi, kwa sababu haya ni matatizo madogo madogo, na tiba anayotakiwa kufanyiwa huyu sio ya Panadol, paracetamol, inatakiwa apate Crystal. Kwa hiyo tutamwacha hapa tukatafute dawa ili tuje tuweze kumtibia.
Sawa mganga, tashukuru sana ukimponesha mpenzi wangu, maana nampenda sana, siko tayari kumwacha. Naomba unisaidie kwa hilo mganga.
Kijana, tulia hapa tukukute.
Shega, hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Na chili hapa kama tomato. Sileti shebele shebele wala shaburu shaburu. Wait me.
Ah, sasa unigawie hela yangu, si nishafanya kazi lakini.
Sikia mimi nilikwambiaje? Nilikwambia wewe mwanafunzi mimi mwalimu. Afu si nichanganye, unajua sote dharau.
Kwa mimi sasa ni mwanafunzi, na maana nikiwa mwalimu ndo nitaanza kushika hela.
Ndio maana yake.
Ah, kwani da. Sema nini? Akisha basi mimi niwe nakula basi.
Hiyo shega.
Mimi niwe nakula ndo cha msingi, sawa?
Fresh.
Sawa?
Mambo ndo hayo. Hapo kwenye shega moja ipingwi.
Haya.
Kasongo wewe karibu da. Kasongo. Karibu Dar es Salaam. Tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole.
Habari yako dada?
Salama.
Samani, kuna kijana namtafuta, mnene mnene hivi, mweusi, sijui umemwona?
Hapana, sijamuona. Labda ukamuulizia kule mbele.
Basi sawa, asante.
Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Awe. Amenitia umaskini huyu. Yaani kanirudisha nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini mimi nahisi atakuwa amenishika kwenye makalio. Maana jambo alilolifanya ni sawa na kula wali na mlenda. Ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Yaani ni vyema bora angechukua hata hivi vibuyu, kwa sababu hivi supermarket vinauzwa 500 500 tu. Lakini hivi vitambaa amenipiga, yaani kanirudisha nyuma. Labda unaweza ukawa na mchango kidogo ili kuniwezesha wezesha.
Sina la kuongea mganga. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana nilivyokuta hivi. Yaani ameamua kumwibia mganga, kweli huyo kichwa chake hakiko sawa. Nisamee sana mganga kwa niaba yake. Mimi sina chochote cha kukupa sema kweli, lakini na kila kidogo hapa nahisi kitakusaidia mganga.
Yaani usingefanya hivi, kilichokuwa kinaenda kumpata nilikuwa nataka nikamharibu maeneo yake ya kulimia.
Mimi naondoka mganga, ila nisamee sana kwa niaba yake.
Na lake jambo analofanya nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam.
Habari yako dada?
Salama, mambo?
Poa. Samahani.
Bila samani.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Mtu gani na yupoje?
Ni kijana mnene mnene hivi, mweusi. Anaitwa Kasongo. Sijui umemuona?
Hapana, labda ukaangalia huko mtaa ya mbele.
Basi sawa dada. Asante.
Samahani dada.
Bila samahani.
Sijui unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Okay. Kuna siku nikuja kwenye mgahawa wako. Nikuta kuna kijana mmoja unampiga sana. Alikuwa mnene hivi, mweusi. Ana nywele nyingi kichwani. Shida ilisemekana mwaga maharage yako. Kwa hiyo ulikuwa unamdai shilingi 10,000 na nikamlipia.
Ah, kumbe ni wewe. Nimekukumbuka. Yule anaitwa Kasongo na naishi naye. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote, ila nilikuwa natamani tu kujua alipo, maana kuna vitu nahitaji kuongea naye. Lakini pia kuna vitu ambavyo alikutana navyo niliweza kumsaidia. Kwa hiyo nilitamani kujua zaidi kwa nini alipitia hayo yote. Kuna siku nilikuta anafukuziwa anaitwa mwizi, nikamsaidia. Lakini pia siku hiyo nimekuja hapo mgawani kwako nikakuta unampiga. Kwa hiyo nilitamani sana nikae niongee naye. Sasa sijui unaweza kanisaidia niweze kuonana naye.
Tangia jana mpaka huu muda tunaoongea sijui ni wapi alikoelekea, ila yaweza kuwa atarudi.
Sawa. Basi ngoja nikupe hichi kitu kidogo, utanisaidia kumpatia. Kinaweza kumsaidia kwenye shida zake ndogo ndogo. Lakini pia nitakuwa napita pita kumwangalia maana nina shida naye sana.
Basi sawa, haina shida.
Kasongo,
Mbona wewe?
Kasongo wewe karibu da. Kasongo, karibu Dar es Salaam. Tafuta na
Sikiza nikwambie wewe. Mimi nimehamishwa kikazi. Sasa hii nyumba natakiwa niirudishe kwa mwenyewe. Sasa uamuzi ni wako. Huende huko mtaani ukatafute kodi, huende ukadange kwa wanawake zako, uje ulipe kodi, mimi hainihusu. Siwezi kubeba mzigo ninakohamia nikaenda kuishi nao. Siwezi. Sasa uamuzi ni wa kwako. Urudi kijijini kwenu, uende kwa wanawake zako ukawakusanye, wakuchangie kodi uje ulipe, mimi hainihusu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hebu sikiliza mke wangu bwana, umeelewa? Kuna muda ni kwamba tuacheke mambo ya matani, tuzungumze kama wanandoa na watu ambao tuna akili zetu timamu. Sio, unanielewa? Kwa sababu mke wangu kila siku unataka tu tugombane tu ndani, tupigane tu makelele, eh? Wakati ni jambo ambalo kabisa halipendezi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiachana Mwenyezi Mungu, hata majirani wanaotutazama sio vizuri, mke wangu nakwambia. Ndio maana tupo kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 4. Hatuna hata mtoto mke wangu, hata mimba hujawahi hata kutapika. Kila siku nakulaga tu makalanga, nakulaga tu mihoko, kwamba nijiandae kama mwanaume kutoa kitu cha nguvu ili mke wangu shike hata mimba. Hakuna. Hatuna hata muda wa kukaa tuzungumze kama wanandoa chumbani kwamba tutengeneze familia. Kila siku tu ni maugomvi tu, makelele, maugomvi, makelele. Basi mke wangu ifike hatua tuachane na haya maisha, tutengeneze familia, eh? Sio, unanielewa? Na kama umehamishwa kikazi mke wangu, hakuna shida. We nenda tu. Mimi nakuombea tu uende huko upige makazi mke wangu, ukirudi mimi unanikuta. Utakuta hii nyumba nimesafisha vizuri na zile nguo zako chumbani zote mpaka za ndani nitafua. Lakini mambo ya kusema tuondoke hapa jamani, hii mbona kama mnachanganya mafaili? We nenda tu jamani, usijali, utanikutaga tu.
Nakuonea huruma sana.
Kama unahisi mimi bado nitaendelea kukubeba kama nilivyokuwa nakubeba mwanzo, sio kwa sasa. Na kama unajitambua wewe ni mwanaume, basi nyanyuka, toa kwato zako humu ndani, nenda katafute maisha yako.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, Kasongo, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo, oh. Kasongo,
Mbona wewe,
Kasongo, Kasongo,
mbona